Karibu tuzungumze yale ya kimichezo ambayo mara zote Mpenja TV tumekuwa tukiyazungumza. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Karibu tutazame mahojiano. Habari njema ni kwamba niko hapa na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi kweli kweli. Tunafahamu msimu 2022 2023 umekwisha, mipango ya 2023 2024 ikoje? Mwenyekiti yuko hapa atazungumza. Nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Yaani ukitaka usalama wa nyumbani, ofisini, eneo lolote ile, basi wasiliana na K4S Security. Tuzungumze na mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama, alhamdulillah. Sijui unaendeleaje?
Tunashukuru tu.
Sawa, mwenyekiti, nianze na msimu 2022, msimu 2023. Kiujumla, kwa kiufupi tueleze ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa klabu ya Simba?
Ya, kwanza nashukuru tumemaliza huo msimu husika na tumeweza kumaliza tukiwa nafasi ya pili. Zipo changamoto kadhaa ambazo tulikumbana nazo, lakini tunaamini kabisa yote ilikuwa ni majaliwa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametukadiria kwa msimu uliopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba msimu ule umeisha na sasa tunajipanga kwa msimu unaofuata.
Msimu umekwisha, Simba kwa malengo ambayo alijiwekea ilifaulu kwa kiasi gani au ilifeli kwa kiasi gani?
Kumaliza kwenye hatua ya pili au kumaliza kwenye robo fainali haikuwa hatua mbaya, lakini lengo letu ilikuwa ni kupata ubingwa wa mashindano yote ambayo tulikuwa tumeshiriki. Hilo ndio lengo kubwa ambalo tulijiwekea na kwa bahati mbaya tukuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo tunajipanga upya kwa ajili ya kufikia.
Kwa namna ambavyo unaweza ukauelezea pia, ulikuwa ni msimu ambao Simba imemaliza nafasi ya pili ikifika hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa, ukijumlisha pia na ulikuwa ni msimu ambao ulifanyika uchaguzi, kiujumla hakuna shida yote ambayo ilitokea.
Uchaguzi haukupelekea kuteteleka kokote kwa matokeo, kwa sababu uchaguzi ni mchakato wa kawaida wa kidemokrasia inapofikia, na kila mtu anakuwa na haki ya kugombea. Waliogombea wamegombea na aliyeshinda wameshinda, walioshindwa basi tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo Simba sio klabu ambayo huwa inakuwa na aina ya mikwaruzo kwenye kipindi cha wakati wa uchaguzi.
Mwisho wa msimu Simba nafasi ya pili ndio klabu ambayo imeongoza kutoa wachezaji wengi kwenye kuwania tuzo za msimu zile za TFF. Hii ina maana gani kwa klabu?
Ina maana kwamba wachezaji wetu walijitoa licha ya changamoto nyingi walizokutana nazo, lakini walijitoa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano, na matokeo ni kitu tofauti na mipango. Kwa hiyo ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba tunamshukuru Mungu tumemaliza na tunaendelea na taratibu nyingine.
Kwa namna ambavyo mwishoni kabisa mchezaji wenu kwenye taasisi ya Simba Saido Ntibazonkiza anakwenda kupigania kiatu kile cha ufungaji bora, mlitamani achukue yeye peke yake na si kugawana na mchezaji mwingine?
Sasa tuzo siwezi nikazungumzia kwa sababu ni kitu ambacho kinaandaliwa na taasisi nyingine. Kwa maana ya wasimamizi wa mpira ndio ambao wao wanajua vigezo na taratibu zote. Hayo yaliyotokea ndio ambayo yamefuata taratibu. Kwa hiyo tuwapongeze tu kwanza, wamebuni kitu kizuri ambacho kinatoa ushindani kwa wachezaji na kinajenga hamasa nzuri katika kukuza na kuendeleza mpira nchini.
Ushindi wa 2-1 dhidi ya mtani wako klabu ya Young Africans ni kweli ilikuwa ni moja ya mafanikio kwenye msimu 2022 msimu 2023.
Nadhani mafanikio nimeshaeleza makusudio yetu yalikuwa vipi na nini ambacho tulifikia. Kuwafunga Yanga ni jambo ambalo tunalitamani wakati wote, na hatuwezi kusema kwamba tumefanikiwa zaidi kwa kuwafunga wao pekee.
Sawa, swali lingine pia ambalo nimepanga kuuliza, tuko msimu umekwisha, tunaona baadhi ya nyota ambao tayari mmekwisha kuwapa mkono wa kwaheri, ikiwemo Victor Pan, Augustine Okrah, lakini pia Nelson Okwa ameona pia amepewa mkono wa kwaheri. Kwa namna gani ambavyo mmefikia nao makubaliano ya kuachana, kwa sababu tunafahamu wengine kuna ambao bado mikataba yao ni kama ilikuwa ya misimu miwili, lakini wengine wametumikia kwa msimu mmoja. Ni kwa namna gani ambavyo mmeweza kumalizana nao?
Mkataba ilikuwa ni baina ya klabu na mchezaji, na tulikuwa na mkataba, tumekubaliana na tukamaliza au tukaamua kusitisha mikataba hiyo kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo nadhani hilo libaki kama lilivyo.
Kwa sasa baada ya hawa ambao wanaachwa, tutegemee wachezaji wa aina gani ambao watasajiliwa ndani ya klabu?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa na kulingana na mahitaji na taarifa ya benchi la ufundi.
Zipo taarifa baada ya kuachana na baadhi ya wachezaji, ametajwa sana Onana kujiunga na klabu ya Simba. Upo ukweli wowote?
Hizo ni taarifa ambazo ni vema ukauliza kwenye chanzo chake, lakini sisi tutatoa taarifa za wachezaji ambao tumewasajili au watu ambao tutashirikiana nao kwenye msimu unaofuata.
Na hazina ukweli wowote.
Chanzo, taarifa inaulizwa kwenye chanzo chake. Kwa hiyo ni vema wewe ukafuata kwenye hicho chanzo ukahakiki. Upande wetu sisi hatujatoa taarifa yoyote zaidi ya hao ambao tumewatangaza kuwa tumewaacha kwa sasa.
Mipango ya pre-season ikoje?
Inaendelea, tutatoa taarifa karibuni, tutatoa taarifa kwamba timu itakuwa wapi kwa ajili ya msimu wa maandalizi na kwa muda gani na tutatumia taratibu zipi. Tutatoa taarifa karibuni.
Taarifa zile ambazo tuliziona kwa kipindi cha nyuma, pengine klabu ya Simba inaweza kusafiri kuelekea Marekani, inaweza ikawa hivyo.
Ndio maana nimesema tusubirie taarifa zitakapokuwa tayari tutatoa.
Sawa, tuambie pia kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao wamebadilishiwa majukumu akiwepo Patrick Rweyemamu pamoja na Suleiman Matola kwenda kwenye timu za vijana, na sasa hivi mashindano ya vijana yanaendelea. Malengo huku ni yapi hasa kwa timu za vijana?
Nadhani tulitoa taarifa rasmi kwa nini wao wamepelekwa katika eneo hilo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha vitengo hivyo, na uzoefu na uwezo wao umepelekea kupewa nafasi hiyo kuitumikia kama ilivyokuwa. Na wao ni watumishi wa Simba, wana Simba ambao wameitumikia Simba kwa muda mrefu na kwa moyo wao wote. Kwa hiyo sidhani kama kuna aina yoyote ya tofauti ambayo imejitokeza baina ya majukumu waliokuwa nayo mwanzo na majukumu walionayo sasa, kwa sababu ni watumishi wa Simba na licha kuwa ni watumishi wa Simba ni wana Simba. Kwa hiyo majukumu walionayo nadhani watakuwa wako sawa na wataendelea kufanya kazi zao kama inavyotakikana.
Mwenyekiti, unawaambia nini sasa mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea msimu unaokuja?
Tunaendelea kufanya maandalizi. Tutakapokuwa tayari kwenye taarifa zozote zinazohusu maandalizi tutazitoa.
Ile furaha ambayo pengine walikosa kwa msimu uliopita itarajiwe msimu unaofuata.
Tunafanya maandalizi, tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Neno moja kwa wanachama na mashabiki.
Tunaendelea kufanya maandalizi kama nilivyosema, tutatoa taarifa kwa kadiri ya kile kinachoendelea. Sisi tunaendesha mambo yetu kwa kufuata weledi na tunaamini kabisa weledi huo utatupelekea kwenye mafanikio mazuri wakati unaokuja. Na
Basi nikushukuru sana mwenyekiti, nadhani maswali yangu kwa leo yanatosha.
asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, nilikuwa nikizungumza naye hapa mara baada ya msimu kuisha, nini ambacho kinatarajiwa kufanyika ndani ya klabu kuelekea msimu unaokuja, mipango ile thabiti ikoje, ameiweka wazi hapa. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na mimi ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tunazungumza michezo. Wacha nikwambie habari njema kutoka kwa benki ya NBC. Hawa bana ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC ushinde mechi zako kiurahisi, bila kusahau Bob Pack Latest Movies and Series wanapatikana Sinza Madukani pamoja na Kinondoni Studio, bila kusahau Survey mkabala na Mlimani City pale. Nenda ukawe wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series mpya. Mpaka wakati mwingine tena.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.